Anafanya mambo yake, unajua mziki ni jua la utosi ndugu yangu.
Aha.
And I like the fact that he can still carry himself up amongst all the hate, and because you know our Kenyans, the same energy they used to hate you, the same they used to love you.
Mm. Mm.
So I like the way he still carries himself up, even after all the hubaloo, yeah.
Mm. Ah. Aha. Wewe pia ni mtu ambaye ushakutana na hiyo hate. Sio mara moja. Yaani hate umekuta watu wamekuponda, wamekuongea. Mpaka nakumbuka Ezekiel, Mheshimiwa Ezekiel Mutua kuna wakati alikuzungumza sana.
Yule ni mheshimiwa kweli? Waheshimiwa waongee hivyo.
Anaheshimika. Eh?
Waheshimiwa wana heshima zao.
Alikuongea na alikukosoa. Na sio mara moja amekukosoa. Na sio mara moja watu kawaida mafans kukukosoa. Kwanza, how does that make you feel wakati watu wanakukosoa? Does it ever inakufanya unakosa mood, unakuwa hauna raha? Has it ever affected you?
No, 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 no. It doesn't get to me. I'm actually happy when people criticize me because then I'm able to differentiate between a constructive criticism and a constructive criticism, yeah, and a destructive criticism.
Criticism. Criticism. Yeah.
Yeah, Ezekiel Mutua was hate speech.
Yeah.
It wasn't anything to do with criticism or anything, because at his age, I believe he must be at the age of my dad. If he really wanted to correct me, I believe there's a professional way of doing it. But akienda kupiga piga kelele huko kwa Twitter is someone looking for attention, for my attention. So I believe he was busy being entertained. Ni vile tu alikataa kukubali, ni fan mwenye amekaa kwa kona fulani hapo.
Aha.
So about my fans, huwezi kuwa tu mtu ambaye vitu zako zote ni correct.
Eh.
But just like I said before, criticism doesn't get to me. If there are things that I need to change, so far so good, sijakosea mtu mpaka sahi. Na kujaribu kunikosoa, sijaona makosa yote nimefanya. Kwa sababu mtu kuniambia kwa mfano, kwa nini una class na una pesa? Sasa leo nimeenda nimeweka hiyo nywele ya pesa basi, ndio tuone sasa utasema. Sasa wengine tena wanasema, mimi nataka ile look yako ya kitambo. So you see, if you listen to these people, you end up getting lost. So you must be a person who is able to know where you're coming from.
Very true.
Like me, there are only 5 factors that drives me. Who am I? Mimi ni nani? Mimi ni msanii, mimi ni mzazi, mimi ni mtumbuizaji, mimi ni mwanabiashara, na mimi ni mwanamke ambaye namtumikia Mungu, tena muogopa Mungu wangu, tena naheshimu watu. Haya, mimi natoka wapi? Mimi natoka Migori County ndugu yangu. Hapa Nairobi nilikuja peke yangu. Kwa hivyo hutaniambia kitu cha kufanya huku, nitoa nyumbani. Alafu wewe Akothee, waenda wapi? Najua ninakotoka, najua naendako.
Aha.
Vipi naenda wapi? Nataka nikuwe mwanabiashara maarufu.
Uh-huh.
Ningependa kukua global megastar. Right? I would like to be successful. Then where do you want to see yourself in the next coming 5 years, Akothee? So those are the things that drive me. Sio Tuva amesema nini pale ama huyu amecomment nini. No, hizo hazinijengi.
Hazikushtui.
No.
Is there any criticism ambayo ushai kuna kwamba kweli hapa nimekosolewa na ni ukweli? Any that you can remember that you even changed apart from wale ambao wamekwambia mbona nywele zako weki nywele na una pesa, apart from that?
Sijawahi kosa chochote mimi. Sijawahi fanya makosa lolote.
Ushai kuongea na Ezekiel Mutua?
Niongee na yeye tukisema nini?
Hamjai hata kutana kuongea kwa simu ama?
Mimi hata simjui. Mimi nilifanya kumjua hiyo siku aliongea kuhusu mavazi kwa show ambayo yeye mwenyewe hakuwa.
Aha.
Nashangaa vipi nani alimtumia? Naonekana kama wana ka group. Ka group fulani inaitwa Akothee Zone. Hao ndio when you look at my demographic, 65, okay, the second biggest fan base ni 65 and above. Kuna siku nilikuwa naulizana na Maina Kageni, kwani wao 65 and above ni akina nani? Until Ezekiel Mutua atokelea sasa, like, oh, ha.
He is one of them.
Nyinyi ndio watu mna view and you don't comment.
Nikuulize swali. Wakati ulikuwa una perform that day, your dad, your parents were there.
Yes.
Wazazi wako washai kuambia hata siku moja unavaa vibaya ama washai kukosoa mavazi yako hata siku moja?
No, mamangu najua tayari ako na shida kwa kuvaa kwangu kwa sababu yeye ni analog. Na my father is my number one fan. My mom ni mtu ambaye ni mwalimu wajua, na ni wale watu wa zamani. Yeye ana believe ukivaa nguo paka chini. Wajua mamangu hata tulipoachana na babake watoto wangu, yeye hata kwa akili yake anaona tu kwamba tunaweza kurudiana. He believes she is a, nitasema kwamba ni mtu ambaye anashikilia sana dini na she's a Christian, na hajazoea haya mambo.
Okay.
Haya mambo ambayo nafanya, hata mimi kukua kwangu Turkana na watu walikuwa wanaongea mambo mengi, nitashikwa nini.
Aha.
Kuna jambo aliniambia ambayo ilinikata tumbo kidogo.
Alisema.
Akaniambia, mtoto wangu utafanya niumwe na tumbo paka lini? Like, for how long am I gonna labor about you? Manake kukiamka asubuhi kwenye gazeti mambo yale mabaya huo yanamfikia yeye, japo mimi hayanishtui, unaona. So kuna vile nilijiuliza, hey, wapo naweza kuwa namfanya mamangu asikie uchungu, but sifanyi kitu chochote kibaya.
Alikuwa anaona kama pengine sitarudi kutoka Turkana because it was looking a bit too, too delicate.
Okay.
Na babangu yeye hana neno. Na hiyo siku kusema kweli mamangu huwa anaongea kuhusu mavazi yangu, lakini ile performance ya Paparemo hakusema lolote. Hata alikuwa anashangaa. Anasema yeye hakuona kitu.
Kwa
Yeye alikuwa kama ni ilikuwa ni performance attire.
hivyo mamako ashaikwambia kwamba hey, unavaa unababaisha? Ashaikwambia?
Mamangu ana shida sana mavazi yangu. Tukienda kanisani hata nguo yenye hapa magotini ananiambia mbona usivae ya kwenda chini, mbona usifunge nywele, mbona yani inakuwa ni tabu kidogo ya.
Noma sana. Alright, stand by. Tunakuja na Akothee, kumbuka tarehe itakuwa ni tarehe 14 Jumapili.
Tarehe 14 tutakuwa na wasanii kama yani mji mzima.
Oh, magwiji wote.
Maana tutakuwa pale na tutakuwa paka na Msupa S.
Magwiji wote watakuwepo pale. Hey!
It's a problem. Eh?
All the stars ambao unawajua kina Khaligraph Jones,
Kutakuwa na kina Khaligraph Jones, tutakuwa na King Kaka, tutakuwa na OG, Nameless, Bahati.
Nameless. Hey! Hii ni shida.
Kutakuwa na kina Oga Obinna, atakuwa Eric Omondi, Chipukizi, Dr.
I say.
Ofweneke, DJ Mo.
Wakumbushe ni wapi? Wakumbushe.
Itakuwa ni Uhuru Gardens tarehe 14 kuanzia saa 4 asubuhi, donjo 300 tu.
Alright.
Unajua kwa sababu gani nimefanya hii show mchana?
Okay.
Kwa sababu mimi naondoka naenda Ulaya. Unajua mimi nina vyumba vingi.
Najua nyumba nyingi, bedroom kibao.
Inaitwa nini? Nyumba nyingi ama wanaume wengi? Gani?
Okay. Wanaume wengi labda.
Nirekebishe, eh?
Unamaanisha wanaume ama nyumba?
Nyumba nyingi, yani kwangu ni nyingi nyingi, ni Mombasa, Nairobi, Rongo, Ulaya.
Ah, okay.
Kwa hivyo nitakuwa naondoka.
Aha. Kwani kila nyumba ina mwanamume anakungojea huko?
Hapana, kila nyumba ina mtoto wangu. Mimi kama nimezaa na wewe uondoki. Tunalea ndugu yangu. Tunalea.
So show inafanyika kuanzia saa 4 asubuhi. Tutakuja kuizungumzia zaidi.
Show.
Stand by, tunakuja kumalizia malizia DJ Flash anakuja kuchangamsha, na pia usahau kwamba anapeana 5K kwa watu wawili na swali ambayo nimeuliza.